Ikiwa ni kwa kudra na neema zake Mwenyezi Mungu, hatimaye tumeendelea kukutana tena kwa mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Karibu kama ndo mara ya kwanza kabisa umeingia, niendelee kutumia kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia, niendelee kutumia nafasi kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Ewana, hapo jana uliweza kuchezwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, tukimshuhudia bingwa mtetezi mchezo wa pili mfululizo akipoteza baada ya ule wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa akipoteza kwa idadi ya magoli 2-0, na hapo jana tena shughuli ikawa pevu kule nchini Algeria akipoteza tena kwa idadi ya magoli 2-0, magoli yote ambayo yaliweza kufungwa mnamo kipindi cha pili tu cha mchezo kilipokwisha kuanza. Na hii inawafanya Young Africans kuendelea kubuliza mkia katika kundi hilo, kundi A, ambalo kwa sasa hivi linaendelea kuongozwa na Al Hilal ambaye hii leo pia naye ana mchezo mwingine, lakini Young Africans akiwa na idadi ya magoli 4 ambayo yameweza kufungwa katika michezo miwili ambayo ameshakwisha kucheza. Sasa mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, aliyekuwa kocha wa zamani wa viungo wa kikosi cha Young Africans Henry Guedes, kuna maneno ambayo aliweza kuyaandika ambayo kidogo yanarandana na kile ambacho kiliweza kutokea jana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwa mabingwa hao watetezi wa nchini Tanzania. Guedes ambaye kwa sasa hivi anafanya kazi kama kocha wa viungo wa kikosi cha Orlando Pirates ya kule nchini Afrika Kusini, aliweza kuandika maneno yafuatayo ambayo ni ujumbe tosha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika kikosi hicho cha Young Africans. Maneno haya aliweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza na kisha tutayasoma katika lugha ya Kiswahili. No matter what you do, some people may never appreciate it. So keep moving forward, stay focused and committed to finishing the job for those who truly love and believe in you. One day the others will realize what they lost and miss the unique way you always did things the right way. Katika lugha ya Kiswahili ilikuwa na maana ya kuwa hata ufanye nini, huenda watu wengine wasithamini kamwe. Kwa hivyo endelea kusonga mbele, kaa makini na kujitolea kumaliza kazi kwa wale wanaokupenda na kukuamini kweli. Siku moja wengine watatambua walichopoteza na kukosa njia ya kipekee ambayo ulifanya mambo kwa njia ifaayo kila wakati. Mwisho wa kunukuu. Wana maneno haya aliyoandika Guedes yalikuja tu mara baada ya Young Africans jana kupoteza mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine hiki alichoweza kukiandika kinarandana na hichi ambacho kinaendelea kwa mabingwa watetezi wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans kupoteza moja ya makocha ambao walikuwa muhimu sana katika kikosi hicho cha Young Africans. Wolves Sports Media hii sijui na mawazo gani? Asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.